Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji wanne ambao watakwenda kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili, ambapo dirisha hili linatarajiwa kufunguliwa mwezi wa 12 na kufungwa mwezi Januari. Kwa hiyo kwa upande mwingine tayari kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeshaona ni sehemu gani ambazo watakwenda kufanyia marekebisho na kusajili wachezaji wazuri, wachezaji ambao wataweza kuifanya klabu hii kuwa supabu na kuwa bora kabisa kuelekea katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, kwa sababu tayari kikosi hiki cha Simba Sports Club kimeweza kufanikiwa kutinga hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa mara baada ya Simba kufuzu hatua ya makundi kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba na rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba ndugu Mohamed Gulam Dewji ameweza kuongeza nguvu kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kusema kwamba watakwenda kusajili wachezaji katika yale maeneo ambayo yameonekana kuwa na udhaifu ndani ya kipindi hiki ambapo Simba inacheza mechi zake. Kwa upande wa sehemu ambazo Simba mpaka sasa imeonekana kuwa na mapungufu ni eneo la kiungo mshambuliaji, yani kiungo mtengenezaji. Na sasa tunaona Simba wana Mwamba Lusaka. Anapokosekana Mwamba Lusaka, Simba Sports Club inakuwa ipati matokeo vizuri, yani haichezi vizuri. Kwa hiyo Simba watakwenda kumleta kiungo mshambuliaji. Simba Sports Club katika eneo la mawinga, winga anaotegemewa ni Pape Sakho, bila kumsahau mchezaji Augustine Okrah. Wanapokosekana wachezaji hao, tunaona Simba inayumba kidogo eneo la pembeni, hususan kudrop kwa kiwango cha Kibu Dennis, basi kunawafanya Simba kuingia dukani na kwenda kutafuta wachezaji ambao wataifanya Simba kuwa bora zaidi na tishio ukanda huu wa Afrika. Lakini Simba wanahitaji kumpata mshambuliaji haswa, yani yule namba 9, kwa sababu ukiangalia John Bocco tayari makali yake yamekwisha. Mchezaji ambaye aliweza kufanya eneo vizuri katika eneo hilo la ushambuliaji, yani typical namba 9. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wanahitaji kuleta mshambuliaji ambaye atakwenda kuscore na si viungo, na ni mshambuliaji haswa, kwa sababu ukimwangalia Moses Phiri si mshambuliaji, hata alipokuwa katika klabu ya Zanaco kule nchini Zambia hakuwa akicheza eneo la mshambuliaji, alikuwa akitokea pembeni, yani winga mshambuliaji. Kwa hiyo Simba wanamforce tu kucheza kama namba 9, yani namba 9. Kwa hiyo Simba watakwenda kusajili mshambuliaji ambaye atakwenda kuifanya Simba kupata mabao. Kabla ya kwenda kukutajia orodha ya wachezaji wanne ambao Simba watakwenda kuwasajili na kuzijua sifa zao, kama unampenda Mohamed Dewji, unaipenda Simba Sports Club, hebu gonga like. Alafu kama ni mwana Simba kindaki ndaki, nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, unaishabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani? Siku ya leo tunataka tuwajue mashabiki wa Simba. Mshabiki wa Simba atalike video hii na atakwenda kutuambia anaifuatilia Simba eneo akitokea maeneo gani. Shuka eneo la comment hapo ka comment tuwajue wana Msimbazi na tuweze kufahamiana. Na tukiendelea mbele, mpaka sasa hii ndio orodha ya wachezaji watatu wa klabu ya soka ya Simba ambao wanahusishwa kutemwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji wa kwanza ambaye Simba wamepanga kumtema katika dirisha dogo ni Victor Akpan. Victor Akpan ni kiungo wa kukata na shoka, lakini ameshindwa kuonyesha kiwango chake. Lakini mchezaji mwingine ni Nelson Okwa. Huyu ni kiungo mshambuliaji, alisajiliwa kama mbadala wa Chama, lakini mchezaji huyu ameshindwa kuendana na kasi ya wekundu wa Msimbazi, ameshindwa kuendana na mfumo wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ni mchezaji wa pili wa kigeni ambaye Simba watakwenda kumwacha. Bila kumsahau, kuna taarifa za ndani kabisa ni kwamba beki Mohamed Ouattara Moumomo, kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba imepanga kwenda kumwacha kwa sababu nafasi yake watakwenda kumleta winga mshambuliaji, kwa sababu ukiangalia kwa sasa chaguo la mabeki wa Simba ni Henock Inonga, Joash Onyango. Wanapokosekana nao basi hucheza mchezaji Nasoro Kapama ama sometimes Kennedy Juma. Kwa hiyo kupata namba kwa Mohamed Ouattara Momo kumekuwa ni ngumu. Kwa hiyo nao pia Simba wanafikiria kumbwaga katika dirisha dogo la usajili. Na mchezaji wa mwisho ni mzungu Dejan Jogovic.
Tayari yeye pia alishauomba uongozi wa klabu ya soka Simba kumwachia na aondoke ndani ya kikosi hiko. Kwa hiyo Simba katika dirisha dogo watakwenda kutemana naye na kufanya orodha ya wachezaji wa kigeni wanne ambao watakwenda kuondoka. Kwa hiyo Simba watakuwa na wachezaji wanne wa kigeni wanao nafasi ya kuweza kuwasajili. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye Simba wamepanga kumsajili na tayari za ndani kabisa ameshalama mkataba wa awali ni mshambuliaji wa kimataifa kutokea Afrika ya Kati. Hapa tukienda kumwongelea Cesar Lobi Manzoki. Cesar Lobi Manzoki alihusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa, lakini kutokana na uongozi wa klabu ya soka Vipers ya nchini Uganda kumwekea ngumu mchezaji, basi akaweza kuondoka na kwenda Dalian Pro ya nchini China. Lakini za ndani kabisa ni kwamba alisaini mkataba mfupi. Kwa hiyo dirisha dogo la usajili mchezaji huyu atakuja kujiunga na miamba ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu ndoto yake ni kucheza ligi ya mabingwa akiwa na wekundu wa Msimbazi na kuweza kuifanya Simba kuwa bora na tishio barani Afrika. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba dirisha dogo litakapofunguliwa tu huenda Cesar Lobi Manzoki akawa mchezaji wa kwanza kutambulishwa kama mchezaji mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi akienda kuchukua nafasi ya Dejan Jogovic. Ukiachana na Cesar Lobi Manzoki, taarifa za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Simba umefanya maongezi na klabu ya soka ya RS Berkane kuona ni namna gani ambavyo watamchukua kwa mkopo mchezaji huyu Victor Adebayo. Victor Adebayo ni winga mshambuliaji kutokea Niger, lakini mchezaji huyu tunaona Simba walimwinda kweli katika dirisha kubwa la usajili, lakini RS Berkane ya Morocco waliweza kumwekea dau kubwa na mchezaji huyu akachagua fedha na kujiunga na RS Berkane licha ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kumuonyesha kumpenda na kumhitaji kweli kweli. Lakini za ndani ndio hivyo, kule hana furaha na maisha kwa sababu wapati nafasi katika kikosi cha RS Berkane ya nchini Morocco, na tayari timu hiyo imeweza kuondoshwa katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho, yani katika hatua ya playoff wameweza kutolewa. Kwa hiyo hatoshiriki michuano hii. Kwa hiyo Simba wameanza kuwasiliana na klabu ya soka ya RS Berkane kuona namna gani ambavyo watampata mchezaji huyu kwa mkopo katika dirisha dogo la usajili. Lakini za ndani kabisa ni kwamba katika dirisha dogo la usajili mchezaji Luis Jose Miquissone Konde Boy anarejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na anakwenda kuchukua nafasi ya Victor Akpan kwa sababu eneo la kiungo la Simba limekamilika. Kuna mchezaji kama Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chama. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba mwamba huyu Luis Jose Miquissone ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Aba ya nchini Saudi Arabia ameweza kurejea katika klabu yake ya soka ya Al Ahly, na Al Ahly wamepanga kumloni ama kumtoa kwa mkopo katika dirisha hili dogo la usajili kwa sababu hana namba katika kikosi hicho. Na za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba umefanya maongezi na klabu ya soka ya Al Ahly kuona ni namna gani ambavyo watamrejesha mchezaji, na mchezaji huyu mwenyewe pia ameonyesha nia ya kutaka kurejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu ndio timu ambayo imempa mafanikio makubwa barani Afrika katika kucheza soka. Kwa hiyo ukiangalia ni mchezaji ambaye amepata mafanikio makubwa akiwa na Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo mchezaji huyu za ndani kabisa ni kwamba Miquissone anarejea dirisha dogo la usajili. Licha ya Miquissone kuhusishwa, lakini tayari klabu ya soka ya Simba imepeleka fedha milioni 460 fedha taslimu za Tanzania kwa klabu ya soka ya Asante Kotoko kuona ni namna gani ambavyo Simba watakwenda kumsajili kiungo wa kukata na shoka Richard Boadu. Richard Boadu ni pendekezo la viongozi wa klabu ya soka ya Simba, wanataka kumsajili kiungo huyu kwa ajili ya kwenda kusaidiana na Mwamba Lusaka. Ni team captain wa klabu ya soka ya Asante Kotoko ya nchini Ghana, akiwa raia wa Ghana, basi mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi, uwezo wa kushinda na ni kiungo ambaye anaweza kukaba sana. Simba wameweza kuvutiwa na kiungo huyu kwa sababu wanaamini kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika atakwenda kuisaidia klabu hiyo, licha ya klabu ya Asante Kotoko kutolewa katika hatua za awali za klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba wanaamini wana nafasi kubwa ya kuweza kumnasa mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Richard Boadu. Bwana, nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na Simba kushusha majembe manne mwezi Januari. Kwa upande wako kama mwana Msimbazi, unatamani kuiona Simba ikianza kumtambulisha mchezaji gani katika hawa wanne? Je, waanze na Manzoki, waanze na Adebayo, Miquissone ama Richard Boadu? Nenda eneo la comments ka comment hapo tupangie jinsi ambavyo unataka kuona Simba ikiwa kuwatambulisha wachezaji hao, waanze nani mpaka nani wa mwisho, namba 1 nani, namba 2 nani, namba 3 nani, namba 4 nani unaotamani kumuona Simba wakiwatambulisha. Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.